An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad almaruf biasmaihi wa sifatihi akmala lana ad-din wa atamma alayna an-ni'mata wa radiya lana al-islam dina. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتفى سيرته وبعد. فهذه رسالة موجزة في علم التوحيد أضعها بين يديك أخي القارئ، لأنه ولا شك أن علم التوحيد هو العلم الأساسي الذي ينبغي علينا جميعا تعلمه وتعليمه والعمل به، وعندما نعلمه للناس وندعو إليه يكون بيسر وسهولة ولين خطاب، فهذا هو المنهج الحق والطريق الصدق الذي كان وما زال عليه أئمة أهل السنة والجماعة. فقد علم النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه أجمعين بيسر وسهولة ولين خطاب، فقد كان الأعرابي يأتيه من البوادي فيعلمه صلى الله عليه وسلم توحيد الله ويدعوه له، مما يستدعين العناية بتعليم توحيد الله والدعوة إليه. وقد سبق إلى ذلك أئمة الأعلام ما سطروه في كتبهم ومؤلفاتهم في بيان المنهج في الدعوة إلى توحيد الله. Katika mukaddima huu ambao nimeuanza ama himdi hii ambayo nimeianza iko kwenye kitabu ambacho kinaitwa Lamahatu Mujiza fi Ilmi Tauhid, ambayo ndio itakayokuwa darsa yetu kwa kila siku kama hii, na itakuwa tunasimama kwenye kueleza yale yaliyomo ndani ya kitabu hiki ambacho kinafahamika kama Lamahatu Mujiza fi Ilmi Tauhid. Na kitabu hiki kimealifiwa na Sheikh Khalid ibn Mash'i Ali Kulli, ambacho ndani ya kitabu hiki itakuwa tunapata faida na mafunzo mbalimbali yanayoambatana na masomo ya tauhid, kwa sababu ilmu ya kwanza ambayo wanatakiwa kufundishwa watu ni ilmu inayoambatana na tauhid. Na tauhidi maana yake ni nini? Tauhidi maana yake ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafahamu yale mambo ambayo yanaambatana katika kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika kitabu hiki ambacho tutakuwa nacho tutajifunza mambo mingi sana yanayoambatana na tauhid. Na Muislamu katika maisha yake atakayoishi, hata akawa ni mtu wa ibadati, lakini ikiwa katika kufanya ibada kwake, katika kutekeleza sharai Allah, hakuna kitu kinachoitwa tauhidi, itakuwa ibada hizo ni ibada ambazo ghairu maqbul, bimaana mardud, ni ibada ambazo hazikubaliki na ni ibada ambazo zitakuwa ni zenye kurudishwa. Twende moja kwa moja katika ukurasa wa 7. Tuangalie katika ukurasa wa 7 katika kitabu hichi Lamahatu Mujiza fi Ilmi Tauhid. Tuko pamoja na mjei. Sheikh asema kueleza ilmu tauhid. Ilmu tauhid, elimu ya tauhid. Asema ilmu tauhid ilmun, ni elimu yabhathu an rububiyyati Allah ta'ala wa uluhiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Elimu ya tauhidi ni elimu ambayo ndani yake Kuna tafiti kutokamana na kufahamu rububiyati llahi ta'ala, utendakazi wa Allah, wa uluhiyatihi, na uungu wa Allah azza wa jalla, wa asmaihi wa sifatihi, na majina yake na sifa zake. Yani sisi tunapokuwa tunajifundisha ilmu ya tauhidi, ndani ya elimu hii kuna vitu vitatu muhimu ambayo tutafaidika nayo. Jambo la kwanza, tukisoma tauhid tutajua utendakazi wa Allah, tutafahamu na tutaelewa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye ni Rabb, Rabbul ibadi wa Rabbul alamin. Kitu cha pili ambacho tutapata faida au kujua katika somo la tauhid, tutapata kufahamu kwamba Allah azza wa jalla ni ilah, yani ilahu nas, ni muabudiwa wa watu, yani kwamba binadamu katika maisha yake hafai kumwabudu mwingine asiyekuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kitu cha tatu tutaweza kufahamu vile vile asmaihi, majina yake Allah azza wa jalla, wa sifatihi, na sifa zake. Akaeleza Sheikh, fatauhidu fi lugha, tauhidi katika lugha ya Kiarabu masdarun. Neno hili tauhidi ni masdar. Masdar maana yake ni asili ya neno. Tunaposema sajada yasjudu sujudan wa sijdan, sajada ni kitendo, amesujudu. Yasjudu yuwasujudu, usjud sujudu. Asili ya vitendo hivi na neno sujudan, yani ni hali fulani ya kusujudu, au tuweza kusema ni kusujudu. Kwa hivyo tauhid hii ni masdar, ni asili ya neno katika lugha ya Kiarabu ambayo fiili yake ni wahada, fiili yake ni wahada. Na maana neno wahada ay ja'alahu wahidan. Tukisema Muhammadu wahada, Muhammadi amewahidisha, maana yake Muhammadi amejalia kitu kuwa kimoja. Yuqalu, husemwa katika lugha ya Kiarabu wahada qasduka, ama wahid qasduka au wahid qasdaka, yapwekeshe makusudio yako katika lugha ya Kiarabu. Tuko pamoja? Tunaposema at-tauhid maana yake ni kujalia kitu kuwa kimoja. Kisha akaendelea shekhe akasema, ay na shay'a wahidin, ni kuwa na itikad au ni kuwa na kuamini ya kwamba tauhidi ni kulifanya jambo liwe pweke au ni kukifanya kitu kiko peke yake, au ja'li almutaaddidi wahidan, au ni kujalia kile kinachohisabika ukakiweka katika mfumo wa umoja, ndiyo maana ya tauhidi. Wa aslu kalima wahada, na asili ya neno wahada huwa ifradu shay, ni kukipwekesha kitu, ni kukipwekesha kitu, amma yusharikuhu, kutokamana na vile vitu ambavyo vinashirikiana nacho. Wayushabihu fi sifatihi wa dhatihi wa af'alihi, na kile kinachofanana na hicho kitu katika sifa na dhati yake na utendakazi wake. Wa adamu wujudi nadhirin lahu fi dhalika, na kukosekaniwa kukitizama hicho kitu katika swala kama hilo. Alhasil, kwa maana fupi na nyepesi, tukisema at-tauhid maana yake ja'lu shay'in wahid, nukikifanya kitu kimoja. Wa tauhidu shar'an, na tauhidi katika sheria ilivyoelezwa na wanawachuoni wanasema al-i'tiqadu ni mtu kuwa na i'tiqad, kuamini bi anna Allah wahidun fi rububiyyatihi, kwamba Allah azza wa jalla yuko peke yake katika utendakazi wake. Tuko pamoja? Wa uluhiyatihi, na kuabudiwa kwake, uungu wake, wa asmaihi wa sifatihi, na majina yake na sifa zake. Hii ndiyo maana ya tauhidi katika sheria. Kwa hivyo tunaposema fulani ni muwahid, fulanun muwahidun, fulani bwana ni mtu wa tauhidi, Inamaanisha ya kwamba huyu bwana kwenye misimamo yake na akida yake na imani yake amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika utendakazi wake, amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu wake, amempwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akiulizwa mtu kama huyo, ni nani anayepeleka mvua, nani anayefanya mvua kunyesha, akasema Allah. Nani anayefaa kuabudiwa, akasema ni Allah. Katika zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina yake akamtegemezea nani nayo? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni maana au ni tafsiri au ni maelezo au ni definition ilivyoelezwa tauhidi katika sharia. Sheikh anaendelea kusema, anasema waqad arrafahu sahibu taysir. Vile vile tauhid, sahibu taysir ameieleza maana neno tauhid. Sahibu taysiri ni nani? Au taysir tunakusudia nini? Taysir ni kitabu ambacho shekhe kwa juu amekiweka katika njia ya ufupisho, lakini kitabu chenyewe kinaitwa Taysirul Aziz Al-Hamid. Taysirul Aziz Al-Hamid. Kwa hivyo hapa tunamzungumzia aliyekifasiri au aliyeeleza katika kitabu hichi au muallifu wa kitabu hichi kinachoitwa Taysirul Aziz Al-Hamid, ambacho kitabu hichi ni sharhi ya kitabu Tauhid. Na kitabu Tauhid tunakusudia kitabu gani? Kitabu Tauhid ambacho kimeandikwa na Sheikh Al-Imam Suleiman ibn Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab, ambaye huyu ni mwanachuoni mkubwa sana wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sawa mashekh, mwanachuoni mkubwa anaitwa Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad bin Abdul Wahhab. Lakini hatumkusudii yule Muhammad Abdul Wahhab, yule ni mwingine, na huyu Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad bin Abdul Wahhab huyu ni mwingine. Sawa sawa, pamoja na kwamba wana relate, wana mahusiano ya kifamilia, lakini ni watu wawili tofauti. Tuko pamoja? Yule mwingine ni Muhammad bin Abdul Wahhab na huyu ni Suleiman bin Abdullah bin Abdul Wahhab. Huyu amezaliwa katika mwaka wa 1200, wulida fi sanati 1200 hijri, akafariki watufia fi sanati 1233, amefariki mwaka 1233. Amezaliwa mwaka wa 1200 akafariki mwaka wa 1330. Kwa hivyo ameketi miaka mingapi tukipiga mahesabu? Mwaka wa 1200 amezaliwa, amefariki mwaka wa 1000, naam, 233. Ameishi miaka mingapi? Ha? Miaka 33. Miaka 33. Na tayari ashafanya da'wa vya kutosha. Ulimwengu mzima unamfahamu shekhe huyu Suleiman bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab. Na tukisoma tarehe za wanachuoni kama hizi zinatakiwa zitupatie raghaba. Raghaba kivipi? Twafaa tujiulize, mimi mpaka sasa Allah Azza wa Jalla amenijalia na miaka 50, na miaka 60, na miaka 40, na miaka 25. Kitu gani ambacho mmekifanya hata nikaanguka leo naenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni athari katika maisha yangu ya nyuma? Manake mwanadamu hapa duniani si kwao, anytime mwanadamu aweza kuondoka. Na kitu kizuri ambacho mwanadamu atakiwa kiweke kwenye fikra zake na maisha yake, kwa sababu mwanadamu atakapoondoka lazima atakuwa ni hadithun lilbaqin. Lazima mwanadamu anapoondoka, wewe kifo chako kinakuwa ni mazungumzo kwa watu watakaokuja baadaye. Sawa? Ikiwa mwanadamu yule atakufa kwenye njia ya kheri au atakufa kwenye njia ya shari, lakini madamu tu ukishaondoka, wale waliobakia lazima watakuweka kwenye midomo yao.
Fulani bwana alikuwa kadhaa, fulani alikuwa kadhaa. Lakini tunatakiwa tuweke hadithi nzuri. Baada ya kuondoka kwetu watu watuzungumze vizuri. Miaka 30 twamfahamu, miaka 33 twamfahamu kama mwana wa chuoni. Tufahamiana? Sasa sisi kabla tuondoke katika dunia hii tujiulize itakuwa tumeacha athari gani? Watu watatuzungumza kwa mazungumzo mazuri ya kheri, au watu watakuwa tukitajwa wanatulaani? Manake kuna watu wakitajwa wanalaaniwa. Akitajwa Firaun watu hawazungumzi kwa kheri, sio? Wanasema laanatullahi alayhi. Wakitajwa masahaba watasema radhiallahu ta'ala anhu. Wakitajwa wanawachuoni tutasema rahimahullahu ta'ala, fulani Allah amrahamu. Na wengine walio hai tutasema hafidhahullahu ta'ala, Allah muhifadhi. Lakini kuna wengine wakitajwa, Sheikh, watu wasema laanatullahi alayhi, Allah muangamize, Allah mlaani, Allah mfanye kadha kadha kadha. Ni dua chafu ambazo zinatoka kwenye vinywa vya watu kwa mtu kama huyu. Kwa hivyo mwanachuoni huyu ana kitabu kinaitwa Taisirul Aziz Al-Hamid, ambacho kitabu hichi kimesimama katika kufanyia sharhi kitabu kinachoitwa Kitabu Tauhid. Na sisi tuko kwenye kitabu Tauhid pia, pamoja na kwamba jina ni tofauti, lakini mada yetu inazungumzia kuhusu swala zima la kumpwekesha Allah. Mwanachuoni huyu asema katika kuieleza tauhidi, asema anna Allaha wahidun. Maana ya neno tauhid, anna Allaha wahidun, Allah au kwamba Allah ni mmoja, fi mulkihi, katika utawala wake. Hakuna Allah watatu. Tufahamiana? Anna Allaha wahidu fi mulkihi, Allah ni mmoja katika utawala wake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa wahidun fi dhatihi, na Allah ni mmoja katika dhati yake. Yeye Allah peke yake, hana mwingine. Wala sisi hatusemi kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na pia tunawaambia wale ndugu zetu wengine ambao wako kwenye misimamo ya Kiislamu ya kwamba hawa ahlu sunna, wao husema hawa ahlu sunna wana miungu mitatu, kwa kigezo kwamba wanasema kuna tauhidur rububia, uluhia na tauhidul asma'i wa sifat. Hakuna kitu kama hicho, hakuna miungu mitatu katika maneno hayo. Asema wa asma'ihi wa sifatihi, na kwenye sifa zake Allah, na sifa zake Allah yuko peke yake. Hakuna kiumbe kilicho na majina kama majina ya Allah, hakuna kiumbe kilicho na sifa kama sifa za Allah. La nadhira lahu, hakuna mitizamo yenye kufika kwenye mitizamo hiyo kwake Allah. Wa wahidun, na Allah azza wa jalla ni mmoja, fi uluhiyatihi, katika kuabudiwa kwake, la nidda lahu, Allah hana mwendani. Haya ni maelezo ya Sheikh Suleiman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab akieleza maana ya neno at-tauhid. Maana al-wahid, maana ya neno al-wahid min asma'illahi ta'ala, ni miongoni mwa majina ya Allah. Al-wahid, neno hili twalitaja limetoka wapi? Ahiba, hili neno al-wahid hapa shekhe kwenye kitabu amesema maana al-wahid, maana neno al-wahid. Al-wahid maana yake ni kitu kimoja, sio? Neno hili tumelitoa wapi? Kwenye kueleza tauhid, limetokana na neno at-tauhid. Tumesema at-tauhid ni kujalia kitu kuwa kimoja, sawa? Tunapomzungumzia Allah na neno tauhid, manake tunamfanya Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake kwenye ulezi wake, kwenye kulea kwake, kwenye kuyapeleka mambo, kwenye kuabudiwa na kwenye majina yake na sifa zake. Kwa hivyo maana ya neno alwahid, ambao neno hili wahid limetokamana na neno at-tauhid, kwanza min asma'illahi ta'ala, ni miongoni mwa majina ya Allah ta'ala. Walillahi alasmaul husna, Allah ana majina mazuri. Miongoni mwa majina yake kuna jina linaitwa alwahidu. Walfarqu bainahu wa baina alahad, Na tofauti iliyoko kati ya neno alwahid na al-ahad ni ipi? Sawa, ahad na wahid ina maana moja, lakini kuna tofauti kidogo. Sawa jamaa, hebu turudini kwenye mambo ya lugha ya Kiarabu. Neno Arrahman na neno Arrahim ina maana mamoja, lakini Arrahim ni ablaghu min Arrahman. Kuna kitu kinaitwa mubalagha. Mubalagha ni kueleza kitu kwa mno, yani maana yake kwa ziada zaidi. Arrahman ni Allah mwenye huruma, sio? Anawahurumia kina nani? Almu'minina wa ghairi almu'minina fi hadhihi dunya, sawa? Anawahurumia wema, yani waumini na wasokuwa waumini hapa duniani, ndio maana ya Arrahman. Tuko pamoja? Kwenye tafsiri za Kiswahili watu wasemaje Arrahman? Kwa mfano kama tafsiri ya Sheikh asema hapa duniani Arrahman, Arrahim mwenye kuwarehemu wema watupu kesho siku ya Kiyama. Na mwingine katika ulama wa tafsiri za Kiswahili akasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, ijtihadi yake. Alhasil ni kwamba Arrahman, Allah ndiyo Arrahman, anawahurumia wema na wabaya hapa duniani, wote wanaingia kwenye rahma yake. Ndio maana mwema atapata riski yake na mwovu pia atapata riski vile vile, sio? Ndio maana utamkuta mama mnyama anamhurumia mtoto wake mpaka wakati akinyanyua mguu wake kuweka mahali fulani katika mwendo wa kutembea, anawatizama wale vifaranga wake. Ile ni rahma pia ambayo Allah azza wa jalla ameishusha kwenye ardhi. Yeye mwenyewe ni Ar-Rahman, kisha akaishusha na rahma katika ardhi. Na imekuja riwaya ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba Allah ana rahma 100 sawa sawa, au 99. Moja tu ndio imeshushwa hapa kwenye ardhi ambayo tunaiona yatarahamu bihi al-ibad, wale viumbe wanahurumiana, ni moja, sio? Nyingine zote zimebakia kwake, zile 99 zimebakia kwake. Arrahim, Allah azza wa jalla anawahurumia wema siku ya Kiyama, bilmuminina rahima, siku ya Kiyama. Sasa hii Arrahman ni mubalagha, lakini Arrahim ni ablaghu min Arrahman. Sisi tumeelewana hapa? Yani ni mubalagha zaidi, maana yake inakuwa ni kubwa zaidi, iko mno zaidi kufikishwa na kuonesha kwamba imewakusanya wenye kufaa kupewa rahma, wapewe rahma kubwa zaidi kuliko hii ya hapa duniani. Sasa haya maneno mawili alwahidu walahadu yanakuja kwa maana moja, yote yanamaanisha kitu kimoja. Yaani ukisema alwahid umemaanisha kitu kimoja, alahad umemaanisha kitu kimoja, lakini tofauti iliyoko kwamba ahadi ni ablagh kuliko wahid. Tutakwenda kuipata huko mbele. Qala Ibn al-Athir, Ibn al-Athir asema. Ibn al-Athir ni nani? Ibn al-Athir ni mmoja katika wanawachuoni wakubwa, naye anaitwa Al-Mubarak ibn Muhammad ibn Abd al-Karim ibn Abd al-Wahid Mujiduddin Abu Saadat Al-Shaybani Al-Jazari Ibn al-Athir, ambaye huyu mwanachuoni wulida sana 544, alizaliwa mwaka watu wa mwanzo huko mapema mapema kabisa. Watufia sanatu 606, akafariki mwaka wa 606. Maarufu anaitwa Ibn al-Athir. Ibn al-Athir anasema huwa al-fardu, akitafsiri neno al-wahid anasema huwa al-fardu alladhi, ni upweke ambao kwamba au ni umoja ambao kwamba lam yazal wahduhu, haukuacha kuwa peke yake, Walam yakun ma'ahu ghayruhu, na hauna mwendani, hauna mwingine. Tukisema alwahid ni kitu kimoja ambacho kiko peke yake na hakina mwingine. Wakala al-Azhari, mwanachuoni mwingine anaitwa Azhari. Azhari naye ni nani? Ameelezwa Abu Mansur, kunia yake ni Abu Mansur, jina lake ni Muhammad bin Ahmad al-Harawi al-Mulaqab bil Azhari. Amepewa laqab, laqab ni jina la kubandikwa, aitwa al-Azhari akinasibishwa na chuo cha Azhari. Sahibu kitabi Maani Shawahidi Gharib al-Hadith, sawa, ambaye ana kitabu chake kinaitwa Maani Shawahid Gharib al-Hadith. Alizaliwa wulida sanatu 282, alizaliwa mwaka wa 282, mapema huko kabisa. Watufia sana, akafariki mwaka 370 Hijri, mwaka wa 370 Hijri. Sawa sawa. Wanasema matukio ya kwanza ya kielimu yalikuwa yako Misri. Tufahamiana? Hata chuo cha kwanza cha Kiislamu kilikuwa Misri. Ile Azharu Sharif ndio chuo cha kwanza cha Kiislamu. Kwa hivyo wao ndio walifanya tatawuri ya darajatul ulum, yani hizi standard za kielimu. Katika kule ambako kulitoka elimu, watu walikuwa wanasoma elimu halakati. Tafahamiana? Hata ukisoma tarehe ya al-Imamu Shafi Muhammad ibn Idris, wakati akianza kusomeshwa alipelekwa wapi? Baada ya kuhifadhishwa Qur'an alipelekwa wapi? Alipelekwa Badia, mashambani. Wao ni watu wa mjini, sio? Kwa nini alipelekwa Badia? Kwenda kuketi na watu wa Badia kujua ile lugha ya Kiarabu ya ndani zaidi. Kisha baadaye akarudishwa, sasa akaanza kusoma zile halakati kutoka kwa mashehe tofauti tofauti, wakiwemo wanafunzi wa An-Nu'man ar-Rahti ambaye ni Abu Hanifa rahimahullah ta'ala. Aya, twende sije tukapotea kwenye kitabu. Walfarqu bainahu wa baina al-ahad, tofauti iliyoko kati ya neno al-wahid na neno al-ahad, anna al-ahada ablaghu fi al-wahdaniyya, neno ahad linafikisha zaidi katika neno wahdaniya, upweke, min alwahid, kuliko neno wahid. Waqad ajma'a alulama, wameshakusanya wanawachuoni, ala annahu, ya kwamba la yajuzu almakhluq, la yajuzu wasfu almakhluq, haifai kumsifu kiumbe bil ahadi, kwa neno hili ahad, yani umuite kiumbe useme Muhammad ahad, yani Muhammad yuko pweke. Sijui tuko pamoja. Tumesema alwahid wal ahadi na maana moja, sawa? Na ahadi ni ablagh zaidi. Kisha wanaochuoni wanasema haifai kumuita kiumbe ahad, yani wewe uko pweke. Fi siyaki alithbat, katika mtiririko wa matamshi ya kuthibitisha. Fala yuqalu, haisemwi katika lugha fulanu ahad, fulani yuko peke yake, kwa kutumia neno ahad. Lianna dhalika, kwa sababu neno hilo yash'uru bitafarrudi, linaonesha upwekeshaji zaidi, wa haqu lillahi ta'ala, na upwekeshaji wa hali hiyo unamstahili Allah peke yake. Bainama yajuzu dhalika fi siyaki nafi, lakini kati ya hayo yote inafaa katika mtiririko wa lugha ya Kiarabu wakati tunataka kutumia lugha ya kupinga. Fatakul, utasema mfano ma jaa ahadun, hakuja yoyote. Lakini katika siyaku al-ithbat haifai. Sawa? Siyaku ithbat, mtiririko wa kulithibitisha jambo, kasema fulanu ahad, Muhammad ahad. Mathalan unamweleza mtu pale nje, nani yuko msikitini, wataka kusema yuko Muhammad peke yake, useme Muhammad ahad, ni makosa. Tuelewana? Muhammad ahad ni makosa. Katika kuthibitisha ahadi tunaitumia kwa Allah peke yake.
Ama katika kupinga tunaweza tumia majaa ahadun, hakuja yoyote, majaa ahadun. Ama alwahidu, ama neno hili wahid, fayusafu bihi almakhluq, hili anaweza kusifiwa nalo kiumbe. Alwahid unaweza msifu nalo kiumbe, fi kila siyaqain, katika matamshi yote ya kuthibitisha na ya kupinga, bila mani, hili halina kizuizi. Sawa sawa. Muhammadun wahidun, Muhammad yuko peke yake pale msikitini. Sawa sawa, hapo umethibitisha. Na ukileta pia katika siyaki ya kupinga pia itatumika alwahid. Sawa sawa, nafikiri tumeelewana mpaka sasa, tuko pamoja, tumefahamu maana ya neno tauhid. Sheikh anasema asma'u ilmi tauhid wa alqabuhu, majina ya elimu ya tauhid. Hii elimu ya tauhidi na majina mengi. Tukiingia kwenye mitandao, tukiingia kwenye mitaa, tutasikia kuna watu wanaitwa ahlu tauhid, mara tutasikia kuna watu wanaitwa ahlu sunna, mara tunasikia kuna watu wanaitwa ahlul iman, mara tutasikia hawa jamaa bwana, hawa ni watu wa aqida, hawa ahlul aqida. Au mara nyingine hata wengine huyaleta maneno haya katika kuwakejeli watu, wale watu hawana aqida, akida zao ni mbaya. Hizi zote ni mutaradifati ya maana ya tauhid. Sasa twende tukayajue majina ya tauhid. Jina la kwanza ni at-tauhid, jina la pili ni as-sunna. Kwa hivyo sunna inakuja kwa maana ya at-tauhid. Jina la tatu al-iman, jina la nne usuluddin au al-usul, kama vile kuliko kuna kitabu kinaitwa al-usulu thalatha. Haya ni majina yanayoambatana na somo la tauhid. Jina la tano, elimu ya tauhidi hufahamika kwa jina la al-aqida. Jina la sita hufahamika kwa jina la fiqhul akbar, fiqhul akbar, ufahamu mkubwa. Jina la saba, ilmu ya tauhidi hufahamika kwa jina la ilmul kalam. Hili pia ni jina ambalo limetumika kama jina la tauhid, lakini kuna tafsilati huko nyuma, huko mbele afwan, tutakuja kueleza biidhnillahi taala. Nafikiri itakuwa ni jalsa yetu ya leo. Jina la nane, alfalsafa. Tauhidi imefahamika kwa jina la alfalsafa. Tuko pamoja hivyo? Tumeyataja majina mangapi? Majina manane: tauhid, sunna, aliman, usuluddin, alaqida, alfiqhu alakbar, ilmu alkalam walfalsafa. Sheikh anasema waqad summiya hadha alilmu bitauhid, elimu hii imeitwa kwa jina la tauhid min babi tasmiyati shay'i bi ashraf, kupitia mlango wa kukiita kitu kwa jina tukufu zaidi. Sawa sawa, bi ashrafi ajzaihi. Haya yote tumejua kwamba ni majina ya tauhidi, sio? Lakini kwa nini mara nyingi kwenye madarisi zetu, kwenye mitaa yetu, somo hili linafahamika kwa jina la tauhid wala halifahamiki kwa jina la sunna ama al-iman? Sheikh anasema hapa tuko kwenye mlango wa kukiadhimisha kitu. Kwa mfano, kitu kina majina manne au matatu, vizuri ni kuita kwa majina yote, waweza kuita kwa majina yote, lakini aula zaidi ni kuangalia lile jina zuri zaidi ukalitumia. Sawa? Kwa hivyo tauhid ndio jina zuri zaidi, kwa sababu kusema tauhidi tayari moja kwa moja wafahamu ya kwamba sisi twazungumzia kumpwekesha Allah, twazungumza kuhusu holiness, upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah yuko peke yake. Lianna tauhid Allah subhanahu, kwa sababu kumpwekesha Allah aliyetakasika au tauhidi ya Allah, huwa ashrafu mabahithi hadha alilm, ndiyo utafiti uliomtukufu zaidi kwenye elimu hii. Wasair mabahithihi, na tafiti zote za elimu hii ya tauhid, zile nyingine nyingine, kwa mfano kitabu al-Iman, ta'tamidu alayhi, zote zinategemea katika neno tauhid. Wa min alkutubi tahta hadha almusamma, Vitabu ambavyo vimekuja kwenye unwani hii Sheikh ametuelezea hapa, na sio hivi peke yake ambavyo vimetajwa hapa. Vitabu ni vingi ambavyo vina majina, yani unwani yake tayari kitabu cha tauhid, mafunzo ya tauhid, na jina lake hicho kitabu kimeitwa kwa jina la tauhid. Sheikh ametaja vitabu vingapi? Vinne. Cha kwanza Kitabu Tauhid lilimami Muhammad Abdul Wahhab. Cha kwanza ni kitabu kinachoitwa Kitabu Tauhid cha Muhammad bin Abdul Wahhab. Sawa? Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman bin Ali al-Mashriqi al-Wahibi at-Tamimi, wulida sana 1115. Huyu sasa ndio yule Muhammad Abdul Wahhab ambaye ametangaa kila wakati mpaka wakaitwa baadhi ya watu hawa ni mawahabi, ni kwa sababu ya shekhe huyu Muhammad bin Abdul Wahhab bin Suleiman. Sawa? Huyu amezaliwa mwaka wa 1115. Yule mwingine tumemtaja alikuwa aitwa nani? Aitwa Suleiman bin Muhammad bin Abdul Wahhab, ambaye amezaliwa mwaka wa 1200 akafariki mwaka wa 1233. Tusahau eh? Aha. Huyu 1206 Hijri, amezaliwa mwaka wa 1115. Sheikh Muhammad siku moja alikuwa asema watu wanaomzungumza Muhammad Abdul Wahhab vibaya, anasema Ibn Taymiyyah mwenyewe ameathirika na huyu bwana. Ibn Taymiyyah ameathirika na Muhammad Abdul Wahhab. Kati Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anzaliwa mwaka wa 600 na huko na 70, sio? Huyu amezaliwa mwaka wa 1115. Sasa yupi ameathirika na mwenzie? Ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ama ni Muhammad bin Abdul Wahhab? Anayefaa kuathirika kwa mwenzake ni Muhammad bin Abdul Wahhab, sio? Kwa hivyo wale wanaosema kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah vitabu vyake ni vizuri, lakini tatizo ameathirika na Muhammad Abdul Wahhab, watakuwa wamekosea. Na pia wako baadhi ya Ahlus Sunna wal Jamaa wengine ambao pia huwa wanateleza katika kumsifu huyu bwana, yani mpaka yatajawazuna alhad, watu wanavuka mipaka. Alifanya ijtihadi kweli Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, lakini sio sababu ya kumfanya mtu wa Ahlus Sunna wal Jamaa afikie. Nafikiri kuna kauli ilitoka kwamba kama msikiti usomeshwe usulu thalatha sio msikiti wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Sio maneno ya kusema. Usulu thalatha sio kitabu cha tauhidi peke yake. Hebu angalia, kuna vitabu vingi Sheikh vya tauhidi, na wote misimamo yao ni mimoja, wote wanajitahidi katika kueneza ile haki. Kwa hivyo hicho ni kitabu cha kwanza, kimepewa unwani ya Kitabu Tauhid. Miongoni mwa ilmu jamaa ni kuhifadhi majina ya vitabu. Miongoni mwa ilmu ni kujua majina ya vitabu. Ukisoma katika ilmu alhadith unakalifishwa kuhifadhi majina ya vitabu na watunzi wake, na ili upite lazima uhifadhi, kwa sababu ni vitu au ni baadhi ya maswali ambayo utaulizwa kwenye mtihani. Na wanaochuoni wamelithibitisha hilo kwamba kuhifadhi majina ya vitabu na watunzi ni moja katika ilmu. Ukishajua mimi nikitaka kusoma ilmu ya tauhid nitapitia kitabu fulani na fulani na fulani, imekupatia njia rahisi ya kufika kwenye malengo yako ya kufahamu tauhid. Sisi tuko pamoja? Kwa hivyo miongoni mwa vitabu vya tauhidi kuna kitabu Tauhid cha Sheikh Muhammad Abdul Wahhab. Tayari ushajua kuna kitabu chaitwa Kitabu Tauhid na mtunzi wake ni Muhammad Abdul Wahhab. Kitabu cha pili, Kitabu Tauhid, hicho pia ni jina la kitabu, Kitabu Tauhid lilimami Ibn Munda. Huyu naye ni nani? Anaitwa Al-Imamu Al-Hafidh Abi Abdullah Muhammad bin Ishaq bin Muhammad bin Yahya bin Munda Ulida sana 310, mwana wa chuoni huyu amezaliwa mwaka wa 310. Ana kitabu kinaitwa Kitabu Tauhid Al-Imam Ibn Munda. Kwenye hamishi amesifiwa kwa jina la Al-Hafidhu. Ukisikia mtu anaitwa Al-Hafidhu, Al-Hafidhu Ibn Hajar Al-Asqalani, huyo ni mwanawachuoni ambaye kwanza hifadhi yake nzuri, alafu pili amehifadhi mutun na sanadi zake. Leo tukisema fulani ni hafidh, twakusudia nani? Alihifadhi Qurani, sio? Lakini katika mustalahat za kielimu tukisema fulani ni hafidh, manake huyu bwana amehifadhi mutun, yani amezihifadhi zile hadithi maa riwayati wal isnad. Aweza kukupatia hadithi moja kwa njia tatu nne, amezihifadhi, tena amehifadhi na sanadi yake. Akikwambia an Umar ibn al-Khattab kurudi kwa tabiina, aweza kukutajia watu 10 na 20. Sijui tuko pamoja? Hawa walikuwa wanaitwa Al-Hafidh. Ukisikia Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani, hebu nenda ukaangalia ile Bulughul Marami tu vile ambavyo imepangika, na mtu ilikuwa hakuiandika kwenye mkono wa kwenye vitabu vyake, bali imeandikwa kwenye mabongo yake. Kitabu cha tatu, kuna kitabu kinaitwa Kitabu Tauhid. Hivi vitabu vyote tunavitaja, vote vina unwani ya kufanana, watunzi ni tofauti. Kitabu Tauhid cha Al-Imamu Ibn Khuzaima. Al-Imamu Ibn Khuzaima ameelezwa hapo, anaitwa Abu Bakar Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima ibn al-Mughira ibn Salih ibn Bakar an-Naisaburi ash-Shafi'i, yani madhhabu Shafi'iyya. Ulida sana 223, huyu amezaliwa mwaka wa 223. Mwaka wa 223. Ina maana amewaona baadhi ya wanafunzi wa masahaba. Sawa sawa, ameona wanafunzi wa masahaba. Watufia sana 311, amefariki mwaka wa 311. Kitabu cha nne, Kitabu Tauhid fi Sahihi al-Bukhari lilimam al-Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ana kitabu Tauhid, na kitabu hiki kiko ndani ya Sahihi al-Bukhari, kiko ndani ya Sahihi al-Bukhari. Na pia baadhi ya wanawachuoni wamekitoa pia wakakiweka ni kitabu kando, kama vile kuna Asiratu Nabawiyya lilimam al-Bukhari. Yale yale ambayo yako kwenye Asiratu Nabawiyya utakwenda kuyapata kwenye Sahihi Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ni nani? Anasema al-Imam al-Hafidh. Unaona, al-Imam al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad bin Ismail, Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira al-Bukhari. Wulida sana 194, amezaliwa mwaka wa 194. Watufia sana 256, amefariki mwaka wa 256 Hijri. Kwa hivyo tumepata vitabu vinne, na tumetangulia kusema kwamba sio hivi ambavyo vimeandikwa hapa ndio vimeitwa kitabu tauhid. Viko vingi, sawa, viko vingi. Ukiingia kwenye maktaba za Kiislamu umwambie mwenye kuuza vitabu, au ukiingia kwenye maktaba ya kusoma umwambie mwenye kuelekeza watu kusoma vile vitabu, mwambie nielekeze kwenye vitabu vya tauhid, waweza kushangaa, waweza kuona dulabu nzima ni vitabu vya tauhid, ni vingi sana. Hilo ni jina la kwanza. Wasumia hadha alilmu aidan, hii elimu ya tauhidi imeitwa vile vile bisunna, kwa jina la sunna. Kwa hivyo tutaweza kuita ilmu ya tauhidi ilmu sunna. Wa sunnatu fil asli, na neno sunna katika asili, fil asli al-ibara, fi asli al-ibara, katika asili ya sentence, amma athara ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ni yale mambo ambayo yamepatikaniwa Kwenye athari za Mtume sallallahu alaihi wasallam, min qawlin, kutokana na maneno ya Mtume, au fi'lin, au vitendo vya Mtume, au taqririn, au taqrir. Taqrir manake ni yale mambo ambayo yamefanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume hakuyakataza, yanaitwa taqrir. Qauli ni qauli ma qalahu rasul, fi'li ni fi'li ma fa'alahu rasul, yale aliyofanya Mtume. Taqrir ni yale mambo yamefanywa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakukataza. Mara nyingine hata yeye mwenyewe hakulifanya. Kwa mfano, baadhi ya masahaba walikuja na kibajuni, wanasema yuru, sio burukenge yule, wako tofauti, sijui kuna sijawajua mimi tofauti yake zaidi, lakini aliletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu kimeandaliwa vizuri, Sheikh, ha? Kimeandaliwa vizuri. Kamwambia Mtume, huu ni dhabbana. Watu wa Madina walikuwa wanapiga kwa sababu ilikuwa ni ada yao kula wale wanyama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumla yeye, lakini hakumkataza, sawa sawa, hakumharamisha. Sasa hii inaitwa ni hadithi ambayo ni takrir. Manake hadithi tunaweza kuita sunna ama hadithi, sawa, ni takrir. Mtume hakula, lakini hakuwakataza wale jamaa kula. Sasa je, kuna ulazima wa kula mimi pengine kitu sikitaki? Kama vile vitunguu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako baadhi ya muarrikhuna walikuwa wanasema kwamba Mtume hakuwahi kula kitunguu kabisa. Si tuelewana? Hakuwahi kukila kitunguu kabisa, lakini hakukikataza. Kama vile kunao baadhi ya watu, mathalan, mfano huu uko mbali kidogo, lakini tujalie uwe karibu. Kuna baadhi ya watu hawanywi maziwa, lakini haionyeshi kwamba kwa kutokunywa maziwa kwake maziwa ni haramu. Tuelewana? Kuna baadhi ya watu hawali nyama, lakini kwa kukosa kula kwake nyama haimaanishi kwamba ile nyama ni haramu. Naam. Kwa hivyo tumetaja mambo matatu. La nne, au sifa, vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sifa ziko mara mbili, kuna khalqiya ya kimaumbile, wa khuluqiyya na ya kitabia. Mtume sallallahu alaihi wasallam umbile lake lilikuwa kadhaa. Aha. Ile ni katika sunna pia kujaribu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumbe lake lilikuwa kadhaa. Lakini lau ile khalqiyya haitaendana na wewe, wewe hulaumiki. Sunna ya muhimu ni khuluqiyya ya kitabia. Wa utliqa ala ilmi tauhid min babi itlaq al-ismi ala baadhi musammiyatihi. Mara nyingi limependekezwa ama limepitishwa jina hili la ilmu tauhid katika milango mingi, ala baadhi musammiyatihi, kwa baadhi ya viitwa vyake, liilami, kwa ajili ya kuwafahamisha watu, kwa ajili ya kueleza watu, bianna hadha almusamma ruknun, kwa sababu hili jina la kuitwa tauhidi ni nguzo a'dham, nguzo kubwa, wa shartun akbar, na ni sharti kubwa, wa anna khatarahu adhim, na ile alama yake, ile khatari yake ni kubwa. Walmukhalif fihi, na mwenye kuipinga tauhid, ala shafa halaka, yuko kwenye ukingo wa maangamifu. Yani somo la tauhidi ama ilmu tauhid, muislamu hafai kuipinga. Kakaulihi sallallahu alaihi wasallam, alhajju arafa. Sheikh akatuletea hadithi ya Mtume, alhajju arafa, hija ni Arafa. Alhajju arafa, hija ni Arafa. Manake wewe ukazifanya ibada zote za haji sawa sawa, kisha ukakosa Arafa, hizi ibada nyingine itakuwa zimekosa ule umuhimu wake, au ile unwani ya ibada ya hija imekosa kukamilika kwa sababu imekosa Arafa. Mtu amezifanya ibada zote, ameswali lakini hana tauhidi, akida yake mbovu, itakuwa swala yake haina maana yote. Ametoa sadaka lakini hana tauhidi.
Au lianna sunnata hiya alwasafu alfariq, au kwamba sunna ni sifa yenye kutenganisha bainahum wa baina ghairihim, kati ya wenye aqida au Waislamu na wasokuwa hao. Wa min alkutubi tahta hadha almusamma, na miongoni mwa vitabu ambavyo viko chini ya unwani hii ambavyo ni vya tauhidi, vitabu ni vya tauhidi, lakini jina ambalo limesimamia kwenye vitabu hivyo ni sunna. Unwani zake ni hizi. Kitabu cha kwanza, kuna kitabu kinaitwa As-Sunnatu li Ibni Abi Asim. Hichi ni kitabu cha tauhidi, lakini kimeandikwa As-Sunna. Tarjama yake, Abu Asim ni nani? Abu Bakar Ahmad ibn Amr ibn Dhahak ibn Mukhallad ibn Dhahak al-Shaybani. Wulida sana 206, amezaliwa mwaka wa 206. Watufia sana 287. Cha kwanza. Kitabu cha pili, kuna kitabu kinaitwa As-Sunnatu li Imami Ahmad ibn Hanbal. Huyu Imamu Ahmad ibn Hanbal na yeye pia ana kitabu ambacho kinaitwa As-Sunna, lakini mambo yaliyo ndani kwenye kitabu hiki ni mambo yanayohusiana na at-tauhid. Twende nambari 7 hapo tuone tarjama ya Imam Ahmad ibn Hanbal. Anaitwa Imam Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbali ibn Hilali Shaybani Al-Maruzi, Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa. Imamu Ahlus Sunna wal Jamaa. Wulida sana 164, amezaliwa mwaka wa 164. Kwa hivyo hawa wote, huyo Imamu Ahmad pia hakumuona Abu Hanifa. Tuko pamoja? Yaani katika wale wanawachuoni wanne, yale madhahibu al-arba, na madhahibu sio manne peke yake, madhahibu ni mengi. Sawa sawa. Kina Sufyanu Thauri walikuwa na madhhabu yao pia, lakini madhhabu ambayo ni shaia yameenea mno na yanafahamika ni madhhabu mangapi? Manne. Hawa watu watatu kina Muhammad Idris, kina Malik na kina Hanbali, wote wamekuja baada ya Abu Hanifa. Abu Hanifa ndio ringleader. Tafahamiana? Wote wamezaliwa baada ya Abu Hanifa tayari ashaondoka. Abu Hanifa amekufa mwaka wa 150. Imamu Shafi amezaliwa mwaka wa 150. Kwa hivyo shekhe anakufa, anazaliwa shekhe. Imamu Ahmad huyo Hanbali mwaka wa 164. So unaona wanakuja baadaye. Kwa hivyo yeye ana kitabu kinaitwa As-Sunna. Twende kiharaka haraka kulingana na muda. Kwa hivyo tushapata jina la pili la tauhid. Ya kwanza kitabu tauhid, tumepata kitabu hapo. La pili tuna As-Sunna. Wasumia hadha al-ilmu aidan, na imeitwa hii elimu vile vile, yani ilmu ya tauhid, bil iman, inaitwa ilmu al-iman, elimu ya iman. Wa yuradu bidhalika, na kuna kusudiwa tukisema al-ilmu al-iman, tunakusudia masailu al-i'tiqadi, tunakusudia masala yanayoambatana ya kiitikadi, ya kiimani. Kama warada fi hadithi Jibril al-mashhur, kama ilivyopokewa katika hadithi ya Jibril ambayo ni hadithi mashuhuri sana, hadithi ambayo imetokana na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala. Umar ibn al-Khattab ndio anaisimulia hii hadithi. Qala, asema bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakati sisi tulikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhata yaumin, siku moja, itala alaina rajulun, mara akatuchomozekia sisi mtu. Mtu huyo alikuwaje? Shadidu bayadhi thiyab, nguo zake zilikuwa nyeupe sana.
Shadidu sawadi sha'r, nywele zake zilikuwa nyeusi sana. La yura alayhi atharu safar, mtu huyo ilikuwa haonekaniwi kwake alama yoyote ya usafiri. Wala yaarifuhu minna ahadun, na wala ilikuwa hakuna yoyote katika sisi anamjua huyo mtu, kwa sababu ile jalsa ya Mtume watu walikuwa wanafahamiana. Tuko pamoja? Na alikuwa akija mtu mgeni lazima ataonekaniwa alama, imma kwa nguo zake, kwa sababu safari za wakati ule, safari za wanyama, sio nguo lazima itaonekana kuna athari fulani. Lakini bwana amekuja nguo nyeupe pepepe, nywele zake nyeusi, la yura alayhi atharu safar, hana alama yote ya safari. Yule bwana alipokuja, hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuja mpaka akaketi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, akayakunja magoti yake kwenye magoti, au akayanyosha magoti yake kwenye magoti ya Mtume. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka viganja vyake vya mikono juu ya mapaja ya Mtume. Waqala, na akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil islam, nielezee kuhusiana na Uislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, alislamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah. Sawa, an tashhada an la ilaha illa Allah ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, wa tuqima sala, na usimamishe sala, wa tu'tia zaka, na utoe zaka, wa tasuma Ramadhan, na ufunge Ramadhani, wa tahujja albaita, na uiji Maka, in istata'ta ilayhi sabila, ukiweza kwenda huko. Manake Uislamu ni nguzo ngapi? Nguzo tano. Qala, yule bwana alipomuuliza Mtume vile akajibiwa, qala, akasema sadaqta, umesema ukweli. Qala Umar radhiallahu ta'ala anhu asema, faajibna lahu, sisi tukaa tunashangaa, tukashangaa na yule mtu, yasaluhu wa yusaddiquhu, auliza na akubali yeye. Mwenye kuuliza asubiri kuambiwa ili ajue, lakini auliza baada ya kujibiwa yeye athibitisha kwamba hayo uliyoyajibu yako kweli. Qala, akasema tena yule bwana, fa akhbirni anil iman. Sisi lengo letu ilikuwa siku bezi kwenye hii hadithi, lakini shekhe ameileta kwa sababu kuna vitabu vya akida vinaitwa al-iman, na hao wenye kuviita vitabu hivyo iman ni kwa sababu ya hadithi hii. Sababu hii hadithi ndio hadithi ambayo imebeba tauhidi. Tauhidi yote imebebwa na hii hadithi. Tuko pamoja? Yule bwana akamuuliza Mtume, fa akhbirni anil iman, nielezee kuhusu iman. Qala, Mtume akasema, an tu'mina billah, ni kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume yake, wal yaumil akhiri, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuamini kadari khairi yake na shari yake. Yani zikatajwa zile arkanul imani sita, nguzo za imani ambazo ni sita. Baada ya kueleza Mtume, qala, yule bwana akasema, sadaqta, umesema kweli. Kisha akasema tena yule bwana, fa akhbirni anil ihsan, nieleze kuhusu ihsan. Qala, Mtume akasema, an ta'budu Allah, ihsani manake ni kumwabudu Allah, kaannaka tarahu, kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni Allah, fa innahu yaraka, yeye Allah anakuona, hakika yeye anakuona. Qala, yule bwana akasema, fa akhbirni ani saa, nieleze sasa kuhusu kiyama. Qala, Mtume akasema, mal mas'ulu anha bi'alami min as-sa'il, hakuwa mwenye kuulizwa anha, kutokana na hicho kiyama, bi'alami, ni mjuzi zaidi, min as-sa'il, kuliko mwenye kuuliza.
Yani manake Mtume alikuwa anamwambia Jibril, wewe bana ndio wafahamu zaidi kuniliko mimi, wewe wafahamu zaidi kuniliko mimi. Qala, akasema, yani Jibril kumuuliza Mtume, fa akhbirni an amaratiha, hebu nielezee kuhusu alama za kiyama. Qala, Mtume akasema, antalida al-amatu rabbataha, miongoni mwa alama za kiyama au miongoni mwa dalili za kiyama na kuonesha kwamba kiyama kishafika karibu, antalida al-amatu rabbataha, ni pale kijakazi atakapomzaa bwana wake. Kijakazi atakapomzaa bwana wake. Hapa wanachuoni wameeleza mambo mengi, lakini kwa tafsiri nyepesi, yani mwanamke ambaye ni ama, ni slave, akiolewa na mtu muungwana, tafahamiana, atakapozaa yule mtoto atakayemzaa atakuwa ni mtumwa ama atakuwa ni muungwana? Atakuwa ni muungwana, kwa sababu babake ni muungwana, mama yake ndio alikuwa ni mtumwa. Na muasiruna baadhi yao wakasema antalida al-amatu rabbataha, itafikia wakati watoto watakuwa wakiwakomandi wazazi wao. Yani mtoto ndo anakuwa ana kauli kuliko mzazi. Akimwambia mzazi simama, mzazi atakiwa kusimama. Keti, keti, nimekwambia usiingie hapa, na mzazi asiingie kweli. Yakishapatikaniwa hayo kwamba watoto watakuwa wako juu kuliko wazazi wao, basi hizo ni katika alama za kiyama. Wa antara alhufata alurata alalata, na utakapowaona alhufata, watu waliokuwa wanatembea miguu chuma, alurata, watu waliokuwa wanatembea bila nguo kwenye maisha yao, pengine ameweka kitambara hapa na huku ndio stara yake. Alalata, watu waliokuwa mafukara mno. Ukiona watu waliokuwa wana sifa hizo, kisha baadaye hao hao watu ambao riausha ni wachunga wa mbuzi, maisha yakabadilika, yatatawaluna fil bunyan, wanashindana sasa katika kurefusha magorofa makubwa makubwa, majumba makubwa makubwa. Fantadhuru saa, hapo sasa watu wasubiri kiyama, manake kiyama kishafika. Hizo ni katika amarati saa. Watu waliokuwa ni mafukara, hata nguo kwao ilikuwa ni ajabu, kiatu pengine labda alikuwa ni katika wale watu waliokuwa wakipelekewa viatu vaziko. Wajua viatu vaziko zile zamani kulikuwa na viatu vaitwa ziko. Hapa mbele kuna kitu yani kufungua kwake ni kule kwa kuna kama ile gam, sio? Alafu na zile walikuwa wakiita sijui kito. Jamaa semekana walipelekwa msaada maeneo fulani ya viatu hivyo. Sasa katika hali ya kugawanyizwa vile viatu, mmoja akachukua kiatu cha mwenzake akakifungua. Yule ambaye alifunguliwa kile kiatu chake hakujua kwamba ndio mfumo wake wa kufunguliwa, alijua kiatu kishakatwa hichi, akabwaga vita. Tafahamiana? Kwa hivyo walikuwa kwenye mazingira kwamba hawajui utaratibu wa vile viatu vikoje. Kwa hivyo watu aina hiyo wakifikia wakati sasa yatatawaluna fil bunyan, hiyo ni dalili ya kiyama. Hadithi inaendelea sema, thumma ntalaqa, kisha yule bwana alikuwa anauliza akaondoka. Falabitha maliya. Maliya wametafsiri wanawachuoni kwamba ni muda wa siku tatu. Akaketi muda wa siku tatu. Kisha Mtume akamwambia Omar. Omar anasema thumma qala li, Mtume akasema kuniambia mimi, ya Omar, ewe Omar, atadri man sail, je, wamjua alokuwa akiuliza? Omar akamjibu Mtume akasema, qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikasema Allah na mtume wake ndio anajua. Qala, Mtume akasema, fa innahu Jibrilu, huyo alikuwa ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, alikuja kuwafundisha dini yenu. Kwa hivyo alikuwa na ufahamu kwamba ni Jibril pale alikuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wengine walikuwa hawajui kwamba ni Jibril. Baada ya kuondoka Mtume akamwambia Omar, yule alikuwa ni Jibril na alikuwa amekuja kuwafundisha dini yenu.
Na hii ukisoma katika elimu ya kufundisha turuqu tadris, wanasema kuna njia inaitwa tariqul istijwabia. Unaweza kumfundisha mtu kupitia maswali, unaweza kumfundisha mtu kupitia maswali. Kwa mfano, alikuja kijana mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, idhin li bizina, nipatie ruhusa mimi nizini. Ingelikuwa ni sisi tungelisemaje? Usizini, au wamfukuza na matusi, sio? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza maswali, atardha li ummik, je, utaridhia kwa mama yako aziniwe na wewe, shangazi yako, dada yako, sijui tuelewana? Sasa yale maswali ndio ilikuwa anafahamishwa yule kijana kwamba hili jambo unalolitaka, tofahamiana, la kutaka kuzini, ambao utakawazini ni mabinti za watu, ni jambo ambalo halifai. Sasa hiyo inaitwa tariqu al-istijwabia. Miongoni mwa majina ya vitabu vinavyoitwa sunna, cha kwanza iman, afwan, kuna kitabu kinaitwa Kitabul Iman li Ibn Taymiyyah. Kitabul Iman li Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anaitwa Sheikhul Islam, anaitwa Sheikhul Islam Abul Abbas Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdul Salam ibn Taymiyyah. Ulida sana 661, huwa amezaliwa mwaka wa 661. Ukiulizwa leo Ibn Taymiyyah alizaliwa lini? Mwaka wa 661. Akafariki lini? Mwaka wa 728. Kwa hivyo kuna kipindi cha miaka mingi sana kati yake yeye na Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu ni mwaka 661. Muhammad Abdul Wahhab amezaliwa mwaka wa 1115. Sawa? Yule amefariki huyu hata Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zamani huko mwaka 728. Kitabu cha pili, Kitabu al-Imani li Ibn Munda, ambaye tumemwelezea hapo nyuma, hakuna haja tena kumwelezea tena. Kitabu cha tatu, Kitabu al-Imani li Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba anaitwa Abu Bakar Abdullah ibn Muhammad ibn Abi Shayba Ibrahim ibn Uthman Al-Abasi, ambaye huyu amezaliwa mwaka wa 159. Antofautiana na Imamu Shafi kwa miaka 9. Amezaliwa mwaka wa 159, amefariki mwaka wa 235. Wasumia hadha alilmu, ilmu hii ya tauhidi vile vile imeitwa kwa jina la biusuli din, biusuli din au usulu din, misingi ya dini. Yuriduna bidhalika, walikuwa wanakusudia au wanataka kwa jina hilo taksim dini ila usuli wa furu', yani kuigawanya ilmu ya dini katika sehemu mbili. Kuna usul, misingi, wa furu'. Furu' ni zile branches. Fal usul, tukisema al usul, ilmu al usul hiya al aqida, ni masala yanayoambatana na iman, aqida. Wal furu', zile branches za dini, zile furuu za dini, hiya sharia, tunakusudia zile sharia nyingine. Sawa? Usulu din ni aqida, furuu din ni zile sharai nyingine. Sharai nyingine kuna masala ya kutawadha, kuna masala ya kuswali, kuna masala ya zaka na mengineo. Wa hadha taksimu muhdathun, vigawanyiko hivi muhdathun, vilizushwa, lam yakun fi asri salafi, havikuwa katika zama za salaf, yani wale wema waliotangulia. Wala yandhabitu bihaddin mahdudi, wala vikuhifadhiwa kwa mipaka maalumu. Nabaha alayhi Sheikhul Islam, amevizindusha Sheikhul Islam, yani amevieleza kwa kinaga ubaga Sheikhul Islam. Wa aidan lahu atharu ghairu salima, vile vile kuna mapokezi mengine ambayo sio salama, yani athari manake ni mapokezi imma kutoka kwa tabi'ina au kwa tabi tabi'in.
Wa min alkutubi tahta hadha almusamma, vitabu vilivyo na unwani ya majina haya, yani usuluddin. Tuna vitabu viwili, tutataja vitabu viwili. Cha kwanza kuna kitabu kinaitwa Al-Ibanatu an Usuli Diyana li Abil Hasan al-Ash'ari. Al-Ibanatu an Usuli Diyana li Abil Hasan al-Ash'ari. Abil Hasan al-Ash'ari tarjama yake inasema Abul Hasan Ali ibn Ismail ibn Abi Bashar Ishaq ibn Salim al-Ash'ari. Huyu alizaliwa mwaka wa 260 na akafariki mwaka wa 324. Kitabu cha pili, kuna kitabu kinaitwa Al-Wusul ila Ma'rifati al-Usul li Abi Umar Talamanki. Tarjama yake anaitwa Al-Hafidh Ahmad bin Muhammad bin Abdullah Al-Muafir Al-Andalusi At-Talamanki Abi Umar, wulida sana 340, amezaliwa mwaka wa 340 na amefariki mwaka wa 429. Sawa? Aya. Hii ilmu ya tauhid wasumia bilfiqh al-akbar, imeitwa vile vile fiqh al-akbar, ufahamu mkubwa. Fiqh al-akbar, ufahamu mkubwa. Sawa sawa. Kwa hivyo ukisikia fiqh al-akbar kuna kusudiwa ilmu ya tauhid, lakini tutakwenda kueleza huko mbele insha Allah taala. Binisbati li fiqh al-furu'i, kwa mnasaba au kwa kunasibiana na fiqh al-furu'i, kuna fiqh al-akbar ambao ni akida tauhid, na kuna fiqh al-furu'i ambao ni masala ya tahara na mengineyo. Wa min al-kutubi tahta hadha al-musamma, vitabu ambavyo vimekuja na unwani hii kumetajwa vitabu viwili. Cha kwanza Al-Fiqh al-Akbar li Abi Hanifa. Yeye mwenyewe Abu Hanifa ana kitabu kinaitwa Al-Fiqh al-Akbar, lakini kwenye Fiqh al-Akbar alikuwa anakusudia masaili ya aqida. Na kitabu cha pili ni Al-Fiqh al-Akbar lil-Imam Shafi'i, cha Imamu Shafi. Naye Imamu Shafi alikuwa anakusudia ilmu ya aqida, sio ilmu ya fiqh. Ilmu ya fiqh walikuwa wakiita vile vile tu al-fiqh al-furu', ama masaili ya tauhid walikuwa wakiita al-fiqh al-akbar. Nafikiri tutasimamia hapa kwa siku ya leo insha Allah taala. Hatukuweza kumaliza majina yote ya vitabu vya aqida, lakini tumevitaja baadhi. Katika wiki inayofuatia tutakuja sasa kumaliza majina yanayotajwa kwa jina hilo la tauhid, alafu tuingie sasa rasmi kwenye kitabu chetu na tuone zile mawadhi zilizowekwa hapa ndani. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa na swali taala, tuko sawa. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati al amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin.
Hii ni An-Nisaa TV.